Mimi ni Askofu Msuha Lion wa Calvary Assemblies of God. Nataka niongee jambo moja kwa habari ya wewe Mwaka. Kitendo ulichofanya cha kukashifu mashehe na maaskofu na wachungaji ni kosa kubwa sana. Kwa nini nasema kosa kubwa? Mashehe ni viongozi wa wananchi wa Tanzania. Maaskofu ni viongozi wa wananchi wa Tanzania. Fikiria sasa hawa wananchi wao wote ambao ni wanawaongoza wakiamua kuandamana, maana yake umeharibu amani ya nchi hii. Kwa hiyo wewe umefanya kosa la jinai kwa kudhalilisha mashehe na maaskofu ambao nyuma yao kuna watu wengi wanawaongoza. Wangeweza wakaamua hao viongozi ambao umewakashifu, hao wanaowaongoza wangeamua kwamba waandamane, maana yake amani ya nchi hii imeharibika. Tukichukulia kwa mfano Sheikh Musa Salum. Sheikh Musa Salum ni mwenyekiti wa amani. Sasa kama mwenyekiti wa amani wewe unamkashifu, una uhakika gani? Una vithibitisho gani vya kumkashifu? Kwa fupi nasema hivi, ninaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikuchukulie hatua kwa kosa lililofanya la kutaka kusababisha mtafaruku katika jamii ya Kitanzania, kwa kosa lililofanya la kusababisha amani itoweke. Hatuwezi tukavumilia wewe mtu mmoja utoeshe amani ya nchi hii kwa kukashifu viongozi wa dini. Sifahamu zaidi kuhusu uhalali wako juu ya biashara unayoifanya, maana ningetegemea ya kwamba mtu ambaye ni mkuu wa taasisi yake angekuwa na heshima na adabu, angekuwa na busara, lakini kitendo cha kukashifu viongozi wa dini ni kosa kubwa. Kwa hiyo ninakusihi, kabla mambo hayajaharibika kwa upande wako, uombe msamaha, waombe msamaha viongozi wa dini wote, uombe msamaha pamoja na wanaowaongoza. Asante.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.